Senior Dave TV.
Hmm? Nataka kufanya hivi.
Aje.
Nikikuangalia hivi naona kama kuna kitu unajua, ndio maana unakuwa mkali sana kwa mama. Si ni kweli?
Najua nini?
Hmm?
Mimi najua.
Ile umeingia hapa nimeona hiyo nini yako sio hivyo tu.
Kwanza niachilie niende kwanza.
Hmm?
Niachilie kwanza niende.
Si nimekuambia mara mara mingi uende na hutaki kuenda.
Niachilie niende hadi hiyo pesa.
Nimekuambia mara mingi uende. Nimekuangalia vizuri nikaona kuna kitu unajua.
Niachilie niende.
Ni nini unajua kuhusu huyo msichana ambaye amepotea?
Kwani nitashinda nikikwambia mara ngapi?
Hmm?
Nitashinda nikikwambia mara ngapi sijui. Hebu ni kwanza niachilie.
Nikushindikize twende.
Wewe unaona kaa?
Hmm?
Niachilie tu. Hebu niachilie niende.
Hebu niambie kitu ambayo nataka nafaa kujua. Sawa? Eh? Where's your phone? Hmm?
Sasa nakwambia uniachilie.
Where's your phone?
So unaitisha simu aje? Niachilie niende.
Hmm?
Niachilie. Kwanza hebu niachilie.
Nikuachilie. Sasa ni wewe utaniambia nikuachilie ama nisikuachilie. Swali ni simu yako iko wapi? Hebu nisaidie simu yako.
Unaona hapo. Kina nakupea simu hadi wewe.
Hmm?
Hadi wewe nakupea hadi simu. Niachishe, niachilie.
Buda. Unajua nakuongelesha bado nakuongelesha, nataka nijue.
Wewe mlikuwa kina nani huku? Mnakuja kunivurugia na
Nataka nijue. No, nataka nijue. Hmm? Unaona hiyo kiburi uko nayo? Mimi nimewahi kuwa nayo na hata yangu ilikuwa mingi sana kushinda hiyo yako. So hiyo kiburi ambayo uko nayo kwa property, unajua huyu hata huyo landlord unasema huyu hata kusaidia. So fanya hivi. Nataka nikusaidie. Umesema kuna mtoto na huyu mtoto anakutegemea na bibi. Eh? Eh?
ndio.
So kama ni hivyo, mimi nataka nikusaidie. Sababu nimekusoma vile umekuja vile, hiyo kuharass huyo mama kwako haiko bure. Kuna kitu ambayo unamfunika macho, kuna kitu ambayo hutaki ajue. Si ni kweli?
So kuna kitu gani?
Si ni kweli?
Kuna kitu najua.
Eh. Kuna kitu unajua.
Eh,
Ya, leta simu. Hakuna kitu unajua, nimekubali, leta simu. Si nimekuambia ulete simu. Unaniangalia aje?
ndio.
Peana simu huko. Hauna simu ingine?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hii simu si ni yako mama?
Eh?
Wewe amekuja hapa mpaka ameiba simu.
Hiyo simu umetoa wapi? But hiyo simu ilikuwa hapa kwa kiti.
Yes. Wewe ni mwizi wewe.
We, wache ngoja. Ngoja.
Haya.
Simu si unaona hata zile message zilikuwa hapa. Hey, kai.
Ngoja. Simu yako iko wapi bwana?
Alikuwa anakupora huyu.
Yaani umekuja hapa, kitu ya kwanza umekuja hapa, simu ilikuwa hapa kwa ushachukua simu.
Ashachukua. Huyu ni mofaya huyu. Eh?
Hmm? Umekuja kudai pesa ama umekuja kuiba?
Unakuja kudai pesa.
Na hiyo ulikuwa unaenda nayo wapi?
Kwani umekuwa ukikaa na mwizi hapa?
Hmm?
Kwa nataka nipe pesa yangu ya nyumba.
Ndio.
We, siku hizi watu wameharibika sana.
Hey! Am I talking to somebody?
Ah.
Eh?
Eh.
Na kuongelesha polepole hautaki kusikia. Si ndio?
Niache wewe.
Eh?
Niache wewe unafikiria wewe ni nani?
Unafikiria?
Eh, unafikiria wewe ni nani?
Sifiki. Unaona kama unafikiria?
Niache wewe.
My friend. My friend.
My friend. Huh?
Kwa nini unataka kujiletea shida kijana?
My friend. Hmm? Do you want me to show you something? Hmm?
Caretaker, si utauliwa bana.
No, do you want me to show you something?
Sasa nifanyie nini?
Nakuuliza swali, do you want me to show you something? Eh? Talk to me. Do you want me to show you something? Umekuja kuiba simu ama umekuja kudai pesa?
Kudai pesa.
Simu ulikuwa unaenda nayo wapi? Talk to me. Simu ulikuwa unaenda nayo wapi?
Si nilikuwa nachukua simu ndio aniletee pesa yangu.
Umeambia nani unachukua simu? Hmm? Wewe nakuongelesha wewe. Umeambia nani umechukua simu?
Alipe pesa, alipe nyumba.
Wewe utaongea? Boss. Utaongea? Hmm? Utaongea? Hmm?
Ah.
Eh?
Ah.
Utaongea?
Eh.
Hmm?
Mbuzi utaongea?
Eh, eh, eh.
Utaongea? Eh?
Ah.
Utaongea?
Eh.
Eh?
Ah, niache Eh.
Buda. Utaongea?
Eh.
Eh?
Eh.
Simu yako iko wapi?
Eh?
Simu iko wapi? Simu iko wapi?
Simu yangu iko na huko.
Wapi?
Eh?
Simu iko wapi? Eh?
Tutapatiana.
Wapi? Utapatiana?
Eh.
Utaniambia ukweli.
Eh.
Niambie hiyo ukweli ambayo unajua ukiwa hapa.
Eh.
Hmm?
Aya.
Talk to me very fast.
Nitakwambia. Sikoja kwanza niamke nitakwambia.
Niambie. Hakuna kuamka.
Haya.
Aha. Ongea ukiwa hapo.
Mimi kitu yenye najua. Sasa kuna hawa mavijana walikuja wanaume watatu.
Hebu nitolee hii meza hapa. Ongea, ongea, acha kuniangalia mimi.
Kuna wanaume watatu walikuja.
Mhm.
Wakiwa wamevaa nguo za green na zingine za majani hivyo. Sasa wakaniambia wanataka nyumba. Nikawapeleka kwanza huko kwa Mama Ruth kuangalia nyumba,
Mama Ruth ni nani?
Sikia msaliti.
ploti ingine iko hapo hivi.
Mhm.
Alafu nikawapeleka hapa chini. Sasa
Buda, nataka uongee haraka haraka.
nitaongea. Sasa kidogo wakani
Nitakukunja, nitakukunja kama nguo kama hutaki kuongea. Hebu niambie. Eh?
Sasa venye niliwapeleka tukitoka huko, akaniuliza, akaniambia kuna deal.
Mhm.
Walikuwa nataka huyu msichana mweupe.
Msichana mweupe ni mgani? Huyu ambaye tunatafuta. Talk to me.
Mwenye alikuwa anaingia kwa huyu mother.
Alafu
Sasa
unataka kuenda huku chini nikupeleke?
wakaniambia hapana.
Kwa nini unajivuruta kwenda huko? Toa hicho sweet unakula. Toa haraka haraka, tema huko. Unaongea na nani ukikula sweet? Haya, wakakwambia aje?
Akaniambia kuna deal.
Aha.
Hiyo niwafungulie hiyo gate hii ya huko. Nikafungua, akakuja hapo kwa huyu mother, akapuliza hapa dawa hadi kwa mlango.
Kijana anajua mambo mingi sana. Umesikia mambo?
Alafu
Eh? Hapana, nitasema ndio.
nataka uongee, nataka uongee, acha kusema utasema. Nataka useme sahi.
Eh?
If you think I'm joking,
Ah.
Then wait in some few seconds.
Wakaniambia
Kama hutaki kuniongelesha wewe kweli.
wakaniambia ni sasa kwanza unajua nilikuwa nimekataa kufungua. Wakaniambia wageni huwa nikikataa kufungua.
Alafu vile walikwambia hivyo, wakati nilikuuliza wewe kazi yako hapa ni gani, kwa nini hukuniambia kazi yako pia ni ya kuzima nini huko? Kuzima stima? Hmm? Na kuorganize deal, kwa nini hukuniambia hiyo kama kazi yako pia? Wewe nakuongelesha unafaa kuongea. Unaelewana? Hakuna mahali unaenda. Sawa?
Eh.
Hmm? Kuna mahali unaenda hapa. Kuna miaka mingapi?
Eh? How old are you? Eh?
Kwanza niache kidogo.
Eh?
Kwanza niache kidogo.
Nikuache kidogo. Nikuache kidogo.
26.
No, nikuache kidogo.
Hapana.
Nisikuache. Haya, nimekuacha, fanya vile unataka kufanya. Hmm? Vile walikuja au watu unawajua?
Ah ah. Siwajui.
Walikwambia wako na nia gani?
Hakuniambia ni yoyote wakati tu walipuliza hiyo nini. Then wakanitishia.
Kuna kitu bado hauniambii. Eh? Kuna kitu hauniambii. Eh? Lakini najua utaniambia nikikufanyia nini. So don't force me to reach there. Nimekusoma vile umekuja hapa vile una handle huyu mama. Kuna kitu ambaye ulimfanyia mbaya ambaye unamwara sivu ndiye asifikirie ni wewe.
Ah ah, sikumfanyia kitu mbaya.
Acha bado unakana na unasema Buda, young man.
Hapana.
Eh? Kuna kitu ulimfanya mbaya unamfunika macho ndiye asikushuku. See, that's what we are trying to do. Hmm? Sisi tuko hapa tunakwambia tunataka kulipa pesa, unakuja na kiburi ati atoke, unamtoa nje. What kind of nonsense is that? Hmm? Gentleman. So vile walikuja wamevaa hizo nguo za sijui green, sijui ni blue. After kupuliza hiyo dawa ni nini tena walifanya? Na ni nani uliambia kitu kama hii? Ulilipwa?
Eh, eh.
Hmm? Okay. Ulilipwa pesa ngapi?
150.
150 what?
Chini.
Huh?
150. 150.
150 shillings. Na wewe unasema ulilipwa. Ulilipwa kufanya nini hiyo?
Mzee aliniambia alikuwa ananinunulia chai Kadiri.
Ulisoma mpaka wapi? Chap chap. Ulisoma mpaka wapi?
Form 2
Kwenyu ni wapi?
kwa Western.
Western. So saa hii ukipewa 150 ni pesa mingi sana, si ndio? Eh?
Bana
Unaongea ama uongei?
nilikuwa alinitishia.
Ni nani umewahi report kitu kama hiyo? Umeambia mtu unasema ulilipwa. So you can't even report.
Alinitishia, aliniambia ataniua, alikuwa anataka kuniua. Kwa sababu alikuwa anauliza caretaker ni nani.
Alafu so ulikuwa unafanya hivyo ya kufunika huyu mama macho ndio asikushuku wewe kama unajua kama kwenye msichana wake yuko, si ndio? Ni vizuri saa zingine kusema ukweli, kwa sababu hata uendelee kujitetea aje haitakusaidia. Niulize kwa nini? Hmm? Unataka kutoa hii?
Kwa nini?
Hmm? Toa hiyo. Toa. Where are you going to? Hmm? Senior,
Yes sir.
huyu jamaa acha niende naye.
Yes, no problem.
Huyu acha niende naye.
Uko na simu?
Hadi sijui imeanguka wapi huko.
Kuanguka wapi? Ulikuja nayo? Eh? Buda, mimi nikikuongelesha unaongea. Eh? Nikiongea unafanya nini? Eh?
Okay.
Yaani ni mimi unaniongelesha na madharau? Eh?
Hapana.
Ni mimi unaniongelesha na madharau?
Hapana.
Ama nani? Eh? Buda. Hmm? Ni mimi unaniongelesha na madharau?
Hapa. Ile kitu nitakufanyia hapa hautawahi sahau maisha yako yote. Usijaribu kung'ang'ana, kaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapo, sawa? Unaona ukiendelea hivyo, hiyo bangi nasikia unanuka bangi hiyo. Ile kitu ambayo nitakufanyia utaishi kuikumbuka. Where's your phone? Simu yako iko wapi?
Uko kwa nyumba.
Kwa nyumba. Twende, twende ukuje nayo. Twende na wewe. Ama kuna mtu kwa nyumba, nani yako kwa nyumba?
Wife wako.
Wife yako. Sawa, weka hapa. Si anajua huyu? Endea simu. Enda na huyu mama, senior. Enda na huyu mama. Pewe simu hapo confirm kama message imeingia. Very fast. Buda. Nikwambie kitu moja. Eh? Nakutakia mema. Sitaki mambo ipite hapa. Kwa sababu utaumia. Naona kuna kitu ambayo unaniforce nikufanyie na utaregret kwa maisha yako yote. Kama kuna ile kitu ambayo inafaa kujua, unafaa kuniambia nijue na si hujaniambia, kindly niambie na hii maneno itaisha hapa. Sawa?
Sawa.
Ulikuwa umepewa pesa ngapi?
150.
150. So hiyo ilikuwa kadiri. Walienda na yeye, walikuambia wanaenda naye wapi?
Hawakuniambia kwa sababu walinitishia sana.
Walikutishia na nini?
Wakakuwa
Walikuwa wangapi?
watatu.
Watatu.
Alafu kulikuwa na gari hapo.
Ha?
Alafu kulikuwa na gari ingine hapo. Walikuwa nayo.
Hiyo gari ilikuwa gari aina gani?
Ilikuwa ni kama CX-5, ni kama sikuiona vizuri kwa sababu
Na mbona bibi yako anaongea rudi hivyo?
Ati ilikuwa
sikuiona vizuri kama ni, lakini ilikuwa na namba.
haikuwa na namba. Haukuipiga picha hadi?
Hapana, kulingana na ile situation walinitishia singeweza.
Bibi yako anajua hii maneno?
Hakuna mtu nishaiambia.
So wewe uko pale unalala na bibi yako vizuri na hujui huyo ako wapi, si ndio? Fungua hiyo simu. Alafu lete hapa. Toa hiyo nini? Alafu pewe huyu jamaa. So hukuona gari ni gari aina gani? Kuna mtu uliona sura yake hapo unaweza kumbuka? We, wajua kunyamaza vile unanyamaza sana, nikikuuliza swali ndio utanikasirisha nayo.
Hapana, siwezi kumbuka sura zao.
Unakuanga na sauti ukiongea?
Siwezi kumbuka sura zao. Nilikuja nikawafungulia ile kitu wakatoka na yeye.
So huyo msichana walitoka hapa kama wamembeba.
Na mother hakuwa.
Hakuwa. So vile alirudi hakuna kitu ulimwambia? Hmm?
No.
Walikutumia pesa ngapi?
150.
Juu unaona hapa kuna pesa ame receive. Yes.
Pesa ngapi?
150.
150.
Na inaonekana ali receive on Sunday.
Hiyo namba iko hapo.
Ya iko hapa.
Leta hiyo namba kwanza.
Ndio hii. Inaonekana ilikuwa kitu saa 3:30.
Kwa sababu kwanza nilituma, nilienda pale nikanunua mboga, alafu nika ndio hiyo.
Saa 2:30. Ndio hii. So uliuza msichana wenyewe for 150 bob. Ndio hii. So 702. Okay.
Anthony, unaweza nifanyia hivyo? Kumbe wewe ndio msaliti. Kumbe wewe ndio msaliti.
Hapana mother.
Kwa nini ulipo? Kwa nini ulinifanyia hivyo? Kwa nini ulinifanyia hivyo? Ako wapi Grace?
Sawa, kaa tu chini pale. Sio wewe, unaenda wapi?
Na huyu jamaa anaitwa Eliud Wanyoike.
Hmm?
Eliud Wanyoike.
Hmm.
Ako wapi Grace?
Eliud.
We mama kaa chini, acha kutu interrupt.
Eliud Wanyoike.
Wanaambiana nini na yeye?
Mbona siti hata nakuuliza babe kuna shida? Juu nimeona ukipigwa hapo kwa dirisha. So ndio ule. Mwambie akuje.
Muite akuje.
Vipi?
Mwende. Ni atapotea.
Anamwendea wapi? Kaa chini. Anamwendea wapi?
Kumbe wewe ndiye msaliti.
Amepotea.
Unaniambia nitoke kwa hii nyumba.
Ati ameenda wapi?
Amehepa.
Ameenda aje? Ameepa aje?
Sijui kwenye ameingia. Ndio nyumba ni mingi hapa.
So juu huyo juu ameona huyu sijui akipigwa, hatufai kukaa hapa sana.
Huyu Eliud ulisave namba yake.
Sikiza kwanza. Hatufai kukaa hapa sana. Huyu vile ameona hapa na amerudi huko, hajui ni nini anafanya huko nje. So fanya mambo yako hapo chap chap.
Tunaona hapa Eliud anamuuliza, mlifika brother? Nilishukuru sana kwa hiyo wanchoani. Nimebuy fegi mbili. Jamaa hakureply.
Ati alibuy fegi.
Hivyo ndo wameandika, si ndio hii? So wewe ulipewa wanchoani ukabuy fegi.
Nikabuy fegi mbili.
Huyu jamaa atatusaidia kwanza kujua hao majamaa.
Lazima.
Mami, justice must be prevailed. Sikuwe na stress.
Mimi nimestuka. Kumbe ndio ananitoa juu kwa sababu aliuza Grace wangu.
Hii simu kwanza, officer. Hii inaweza mrudishia. Shika, isiibiwe. Huyu kijana ni mwizi.
Yaani umekuja hapo na hiyo dakika kidogo simu ushaeka kwa mfuko.
Watu wameharibika. Kai. Bazenga. 5 minutes umekuwa hapa.
Hapana, nilikuwa nataka kubeba ya simu niende jani.
Officer, huyu aende ndani.
Acha niende na huyu jamaa.
Huyu aende ndani.
Amka.
Ile ingine umechukua ya Grace, pia inaweza tusaidia na hii investigation kidogo.
Iko hapa. Amka. Amka. Utanichukulia hiyo bag yangu.
Ya lazima. Iko wapi?
Bag yangu ndio hiyo yako.
Kuna kitu kingine? Mami, wacha uende ndani.
Huyu mama hawezi baki hapa. Yeye hatuendi na yeye kwa ubaya. Yule ameona bibi bwana yake akipigwa hapa, so anaweza ulia huyo mama baadaye.
Na wanajua hajalipa nyumba.
So tunaenda na yeye tuhakikishe huyu mama ako safe kwanza.
Okay.
We chukua kenye unaweza chukua twende.
Na ukiangalia nafaa tuende na yeye hivyo.
Hmm?
Tuende na yeye.
No, huyu hawezi baki kwa hii nyumba.
Okay.
No, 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 hawezi.
Itakuwa best.
Chukua hizi zile unaweza chukua manguo na kila kitu kuna mahali tutakuweka. Wewe tembea, toka nje.
Acha nivae viatu kidogo tu.
Utabebea director hizi vitu zake hizi. Senior, shika hizi.
Yes. Hey, kidogo tu.
Shika hii.
Director, hurry up. Tuende kuenda. Buda. Twende, twende, twende. Ma'am. Acha kama umefunga nyumba eh?
Twende.
Funga nyumba, funga nyumba.
Au madamu anasubua sana. Mbona unashinda ukichungulia hapo ukicheka? Bwanako ameenda ndani.
Chana na yeye. Wewe harakisha.
Mama, funga nyumba bana. Tuende na viatu ukafalie mbele. Hmm?
Fungua hiyo gate haraka haraka.
Najua tukikuacha hapa nyuma unaweza fanyiwa kitu. Hebu ona shida akichungulia hapa. Funga funga nyumba tuende. Director, washiria cable. Hmm? Elvis, ingia hapo utoe hizo nini tuende. Sisifungiwe hapo. Twende, twende mama.